Kuacha vile ambavyo tunaviacha. Kawacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba, anaondoka duniani, kifo kimemkamata, anamwambia Aisha, kaifa fi baiti, mna nini nyumbani mwangu Aisha? Bibi Aisha anamwambia Rasulullah, sab'atu dananir, mna dinari sabatu ambazo ni amaunti ndogo kabisa. Akamwambia tasaddaqi biha, Aisha, fanya haraka, toa sadaka. Niko katika wakati mwingine, Mtume wa Allah, tasaddaqi biha, toa mali yangu Aisha, toa nilicho nacho, toa kilichokusanyika humu ndani. Mama Aisha akazunguka huku na huku, Bwana Mtume akazimia sallallahu alaihi wasallam, kapoteza fahamu katika sakaratul maut. Jua kama tuna wakati mgumu, jua kama wakati wa kuondoka duniani sio wakati salama, sio wakati unaofikiria, sio wakati unaodhania wewe. Mtume aliporudi juu kidogo kuzinduka, akamwambia ya Aisha, kaifa hal tasaddaqi biha, je, umeshatoa vile nilivyokuambia? Akamwambia la Rasulullah, shaghalatka maradhak, nimeshughulika na ugonjwa wako Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakasirika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kwa ukali, tasaddaqi biha, haraka, nasema katoe mbio mbio. Vipi nitaondoka Mtume wa Mwenyezi Mungu? Wa fi baiti sab'atu dananir, na ndani ya nyumba yangu mna dinari 7. Mama Aisha akenda akapata maagizo ya Mtume. Leo tunaondoka majumbani mwetu, tuna mali ngapi? Ana mashamba 10, japo mengine kanyang'anya. Ana magari 4, hayajulikani nipataje. Akaunti za benki mamilioni kadhaa. Hivi ndo tunaondoka duniani. Unachokitoa unakieka, unachokitoa utakikuta. Fanya kwa ajili ya kuchuma kheri, fanya kwa ajili ya maisha ya kesho ili tunufaike. Hivyo ndugu zangu Waislamu, lazima tuhimizane, lazima tushituane. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katusimamia na katuongoza mpaka kaondoka duniani akiwa nyumba yake nyeupe sallallahu alaihi wasallam.